Ya, wacha nikwambie. Dunia imeharibika.
Naitikia.
Dunia imekuwa mbaya.
Kabisa.
Watu wanafanya mambo ambayo Mungu hataki.
Na Mungu hatatusamehea. Ona sahii.
Unatembea huku kwa streets. Mimi napenda vile wewe uko.
Asante.
Mtoto mzuri ambaye ameenda kulingana na maadili ya Mungu. Umejiweka vizuri.
Kabisa. Huko nje watu wanafanya matendo kama ya Sodom and Gomorrah. Na tutachomeka.
Na hiyo ni mbaya. Tutachomeka jinsi Sodom and Gomorrah ilichomeka. Na nakwambia tu ukisoma maandiko katika kitabu cha Deuteronomy chapter 22 verse 5. Hiki kitabu kinasema nini? Kinasema kwamba a woman must not wear men's clothing, nor a man wear women's clothing, for the Lord your God detests everyone who does this. Ni kitu mbaya.
Unaona dunia, wanaume pia wameanza kuvaa skirts. Look at women every it's even normal.
Wanawake wanavaa malonyi, wanavaa ni vitu mbaya mbaya, wanavaa na inapotosha dunia. Dunia inaharibika kwa sababu ya haya.
And na tutapanishiwa, we will burn if we continue like this.
Oh, my G, my
Huyu sasa ni nani? Huyu ametoka wapi?
hey!
Huyu ni rafiki yako?
I'm sorry. Hi guys, manze.
Nilikuwa najua it's the devil's work huyu.
No, that is my guy.
Hii ndio vitu ambayo tunaongelea, hii ndio vitu ambayo nasema, hii ndio vitu ambayo inapotosha dunia. Mbona wewe unatembea na vitu kama hivi?
Wacha panganga mo manze, shida iko wapi?
Panganga ni nini?
Hapana.
Umetoa wapi?
Hapa tuko na pastor and the spirit of the Lord iko na sisi.
Oh, pastor.
Ukileta vitu kama hizi spirit inatuacha sisi.
Nice.
Mimi nakwambia hivi vileo ndio ambayo inapotosha dunia. Angalia vile wewe umevaa.
Like kama
Yesu akirudi saa hizi wewe utaingia mbinguni?
Mimi nataka kujua tu kitu moja. Ni nini ina indicate watu wanapotea? Ukivaa hivi inamaanisha umepotea.
Umepotea.
Kwa nini?
Umepotea.
Angalia, angalia ametoka kunisomea hii verse.
Okay.
Labda hata ni Mungu amefanya uisome.
Okay.
A woman must not wear men's clothing, nor a man wear women's clothing, for the Lord your God detests anyone who does this.
Okay.
That's what you're doing.
Correct.
No,
Umevaa kofia kama wanaume.
Na umevaa kinyasa.
Ona, you're wearing, why don't you wear a dress?
that is correct. That is fine. But mimi na swali moja. Ni nini inaonyesha what is a man's clothing? Wamesema tu man, they've not said what a man's clothing is. They've just said we should not wear men's clothing.
Vinyasa ni man's clothing. Na ukitembea hivi unataka ukitembea hivi unafikiri wanaume watakuona
Wewe.
It is
vipi wewe?
Mimi niko na swali hapana hizo movies.
common sense. It is common sense.
Ah no, me I have another thing, another common sense. Hizo movies tumewatch za Jesus. Jesus hakuwa ana put on trousers.
Hiyo
That is a different generation.
ilikuwa inaitwa robe. Alikuwa anavaa robe.
Okay.
Ndio kwa maana nakwambia haufai kuvaa hivi. Wewe ungekuwa kwa Biblia wewe si ungekuwa ibilisi mwenyewe wewe. Ungekuwa ibilisi wewe.
Huyu ni Jezebel.
Wacheni, you guys, just hold it, hold it. So what stipulates nini inaonyesha what is a woman's clothing or what is a man's clothing?
Hivi vile umevaa, this is not women's clothing.
It is common sense.
Mimi nataka mnionyeshe kwenye place nasema tukivaa hivi ni a man's
Hii kofia.
Tunakwambia it is common sense.
clothing.
Alafu
Common sense where?
Unakosa common sense juu hufuati Mungu.
tena muone.
Okay, acha niwaambie common sense ingine. Christ turned water into wine.
Ndio kwa maana nakwambia hivi leo havifai. Hivi leo inakuchanganya na kuharibu wewe, unafanya mambo mbaya.
Hapana. Hapana.
People will end up like you.
Jesus mwenyewe. No, the Bible itself says, Pastor, si unajua hii. It says, inasema nini? Inasema ati we can drink, we can indulge as long as we do not sin while you're drunk.
Na sasa utakosaje kusini ukiwa umelewa?
Hapana, utakosa.
Ona vile umevaa, this is already a sin.
Ukishalewa alafu ulale, what are you feeling?
No, it's already a sin.
Why is it a sin?
You're showing your skin, you're wearing men's clothes. That is a sin.
What do you do?
Alafu kuongezea pia unatembea na vileo.
What you show your skin? Wacheni, just guys are just you're wasting my time manze.
Unataka ukunywe hii?
So this is it. Acha nikwambie kitu moja basi. You cannot be preaching about wine and you're taking water. You have to tell people how bad it is. Una get? So you have to drink it so that unaambia watu ni mbaya. Ukiwa na proof, na cheki facts. Facts sell. Una get?
Sasa unataka mtu wa Mungu akunywe hii?
Nataka mtu wa Mungu akunywe kitu ndio ajue kitu tunaongelea.
Ndio afanye nini?
Ndio ajue kitu tunaongelea. Chapa shot. Chapa shot.
This is an agent of the devil.
Hii si sumu. Acha nionyeshe si sumu. Si sumu.
Ai. Ai.
Na mtoto mdogo kama wewe hivi unakunywa hii kitu.
Ai, hapana.
Si sumu.
Hapana, the spirit imetuacha, pastor.
Si sumu.
Hapana.
Sasa huyu ndio
Yes,
You are not, hapana, hapana,
nakwambia.
no.
pastor, hapana.
You guys.
Pastor, no.
Spirit pia ni brand ya pombe.
Wacha naomba kwanza Mungu nisaidie.
Hakuna mahali umeenda. You will know, you will know.
Hii ni itakase kwa jina lako Mungu.
Tusaidie Mungu tafadhali.
Once you take things, you'll be preaching with facts.
Lord Jesus.
No. Kelly Kelly, unataka kuniruka saa hii anze.
Hapana.
Nice. Another one.
You're turning our pastor, hapana.
Ndio tumeanza.
You're turning our pastor, hapana.
No, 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 don't do that.
Ah ah.
Nasikia nachechemka.
Ah ah.
Nasikia kuchechemka tu.
That is the way to go, bro. Another one. Yeah. Ooh, ooh, way. Woo! Nice. Ndio tumeanza. No, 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 relax. Relax. Una feel aje?
Wacha nikwambie.
Good. No. Hold up. Hivyo tu twende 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 twende.
Wewe Ibilisi wewe.
Hapana. No. Ah, let's go, let's go, let's go. Wewe.
Mungu anakuona.
No. Less talking.
Mungu anakuona.
More action. Let's go, bro. Yo. Huyu msichana ni zeta.
Mungu anakuona.
Unakuja best ya mtu kaa huyu. Let's go, let's go, let's go, pasi.
Mungu anakuona.
Pasi. Yes.
Mungu anakuona.
Woo. Na woo! Nyinyi ndo wase, mimi waambianga wase tuko na wase kama hao kwa bar. Unacheki? Tumeanza, ndo tumeanza. Another one.
12 seconds later.
Yeah. That is how we roll. Kelly Kelly ile tango.
Ah, pia mimi mtu alikuwa amenikazia, leta nichape chape haraka hii.
Wewe unapenda down manze, ni aje shida yako kwa wapi manze?
Hapana, unajua lazima tucheze chini.
Tumekuwa na wewe kampo, tumefanya hizi vitu.
Lakini usichome, usichome.
Unakwamba wewe ni nani?
Mi sina shida hii.
PR msee unaume. Cheki. Mimi nakujua hivi. Hivi vitu zingine what the fuck? What are these?
Nilikuwa nimengoja hii feeling manze.
No, what are these manze? Ni nini mbaya?
Ah ah, we sikiza, we sikiza Christine, sikiza, sikiza.
Msee unitoa wapi lakini? Wewe uniangusha ile matai mengine.
Hapana, sikiza.
Msee unitoa wapi?
Huyu pasi yeye hupata madosa.
Eh. Eh. Ilianza na Bible studies lakini kitu ilifuata ni watoto na pombe.
Watoto na pombe, watoto na pombe ndio hiyo.
Anasema cheki. Sasa ni matime. Sasa nicheki msee wangu fulani hapo.
Ai. So umeona uache hizi hapa hapa, we chukua vitu zako.
Ah, wewe chukua chafua.